Bongo Trendy TV.
Mzee wangu. By the way, mnakuwa mnapendana na nini? Eh?
Tunapendana, yeah.
Okay. Gigi, so far unampenda?
Nampenda sana, naomba tu niongee hivyo. Yeah. And I keep it low.
Nilimiti hao na shemeji yetu.
Jamani, mimi hapa leo birthday yangu ambayo bwanangu niachie na bwanangu. Kwa hiyo tu sisi tuna almost sijui mwaka sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa, Gigi, tumekusubiria muda mrefu sana na tumekaa hapa kwa ajili ya jambo lako, lakini tulitegemea pengine labda washikaji zako ambao umewapost kwenye mitandao ya kijamii wangeweza kufika mapema. So far imekuwaje? Hatujaona.
Sijui ilikuwa ni mialiko, atakayefika amependa kufika, ambaye hajafika ni emergency, lakini wengi wameniambia watafika na imani watafika.
Okay.
Yes. Na kwa waliofika pia nawashukuru, yaani hata akifika mmoja katika wale. That is the real thing. So naelewa, sio kila mtu ana moyo wangu. Mimi kwenye shughuli yote nitaenda. But kama huwezi kuja yangu, mi nani? Next time.
Sema Gigi, umekuwa sana. Mwaka jana nakumbuka wakati tulikuja kule Masaki nyumbani kwako, birthday yako ulilalamika namna ambavyo pia baadhi ya mastaa wamekuwa hawakusapoti.
Yeah. Like, sio kama mwaka huu. I can say this is not only birthday, it's a one of return. Yo, utakuwa excited soon. Watu wanakuja. Nimeamua tu kuwahi kufika.
Okay.
They are coming. Just know that.
Sawa. Sawa, leo ni birthday yako. Najua umepitia vitu vingi sana kipindi kile BASATA wamekufungia.
Yeah.
So far ulikuwa unapitia moment gani kipindi kile?
Just being blocked. Lakini kuna mtu amefanya interview leo na ameongea vibaya. Ningependa tu kumwambia kwamba nilichokifanya mimi na shida nilizowahi kuzipitia hapa kati, ajaribu kukifanya na yeye. Asiongelee mtu vibaya. Nampenda na maana nimemwalika. Ila asinifanye next time nikashindwa. Na mdomo mchafu zaidi yake, everybody knows. Ila leo naomba niheshimu, ni siku yangu ya kuzaliwa. Naongea nimeumia. Sijapenda na sitopenda. This is a place, hii sehemu ni kubwa sana. I can say mimi mwenyewe na usta wangu I can't build this. Yaani kama watu waandishi watu wametembea humu ndani, wamejua mtu ameongea kwa sababu anataka kusikika tu, au ameongea shombo, lakini si binadamu. Pongezi ni kitu kidogo. Ungeniambia nimefanya kitu kikubwa, I'll feel happy. So it's my birthday, my mood, period. Jamani, baadaye.
Bongo Trendy TV.